Kudai na kupokea urithi.
Claiming and receiving inheritance.
Mungu anapomleta mwanadamu duniani,
When God brings a person to the world,
alimleta na package yake
brought them with their own package that is going to enable them to live into the world.
itakayomwezesha kuishi duniani. Kama ni cheo, haukipati duniani.
If it is a job title, you don't get it to the world.
Tangu nakuja duniani ulikuja na cheo chako.
From the day you come to the world, you come with your own position.
Kama ni biashara, haukuja ukiwa una biashara, haujaja kuiona duniani.
If it is a business, you do not come here with a business. You do not see it into the world.
Ulikuja kutoka mbinguni na biashara.
You came from heaven with a business.
Kama ni engineer, haukuja kuwa engineer duniani.
If it is engineering, you do not come to be the engineer in the world.
Ulikuja na hiyo uinjinia kutoka mbinguni.
You came without engineering from the heaven.
Sasa kinachotokea nini?
Now what happens?
Watu wakiiona nyota yako kwamba wewe ni nani, wanashughulika na hilo nyota yako.
When people see your star, that's you, who you are, they deal with that star yours.
Nyota ndio iliyobeba hatima yako ya wewe duniani ni nani.
The favor is what I carry. You are destiny to the world.
Kadhalika na wachawi wanashughulika na urithi wa mtu akiwa mtoto, kwa sababu mtu akiwa mtoto anakosa kujitambua, na akikosa kujitambua vitu vyake vinachukuliwa.
Even the witch doctors, they deal of a person inheritance when a child, because when a person is a child, they do not understand themselves. When they don't understand themselves, their things are being taken.
Na ndiyo maana Biblia inasema mtu awapo mtoto hana utofauti na mtumwa, ingawa yeye ni bwana wa yote, lakini urithi wake hubaki kwa watunzaji.
And that's what the Bible says. When a person is a child, they are no different from the slaves. Even though they're the masters of all, but the inheritance is just remain there.
Hana utofauti na mtumwa.
They do not have any difference with the slaves.
Wengi tumekuja duniani tukiwa matajiri, lakini kwa sababu ya kutojitambua, kwa sababu ya utoto, utoto wa ufahamu.
A lot of us came here well, but because we do not understand ourselves, but because we act like children,
Utoto unaozungumziwa hapa ni knowledge, yani utoto wa kujua mambo.
the childish that is being talked about is not the childishness of knowledge.
Kwa sababu ya utoto, watu wamechukua haki yako, watu wamechukua urithi wako, watu wamechukua cheo chako, watu wamechukua uzima wako, watu wamechukua biashara yako, watu wamechukua ndoa yako.
Because of that childishness, a person, people have taken your right, people have taken your inheritance, people have taken your life, people have taken your life, people have taken your people have taken your marriage.
Mpaka siku utakapojitambua ndipo utakapodai.
Until the day you have knowledge,